Wa kutoa kiasi kikubwa cha mafuta kushinda haya yale ya Ngamia 1. Hamza Yusuf na taarifa hiyo ya uvumbuzi wa mafuta.
Baada ya mafuta ya petroli kupatikana kaunti ya Turkana mwaka uliopita, ilikuwa ni zamu ya wakazi wa Garissa kufurahia mnofu huu, kwani kampuni ya Van Oil imegundua kwamba maeneo ya Modogashe yanaweza kuwa mojawapo ya maeneo yatakayotoa mafuta kiwango cha juu zaidi.
For this particular well, there's 60 million barrels of oil, and there are so many other structures which are similar to that. The whole area, if oil becomes an oil field, then it could be a very big oil field.
Na licha ya kuwepo sintofahamu kati ya wakazi wa Garissa na Isiolo kuhusu eneo rasmi la mafuta hayo, wabunge kutoka kaunti ya Garissa walikuwa na kikao kuhusu utata huo.
If you look at the maps and where the blocks are, you'll certainly know where this project is.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama alisema itakuwa fursa bora kwa wenyeji, kwani matatizo na changamoto nyingi zitapungua iwapo mafuta hayo yatachimbwa kwa wakati ufaao. Aidha, Nathif alisema kaunti ya Garissa ipo tayari kusaka mbinu ya kuvutia wafadhili.
Now starting the second phase, which is now the drill testing phase, and we will ensure that the community continues to give the support that they used to give the company.
Hamza Yusuf, KTN Leo, Modogashe, kaunti ya Garissa.